Kwa hiyo tunamwona Danieli hakuanza kumwita Mungu. Biblia inasema jambo la kwanza alikwenda kutengeneza madhabahu. Alikwenda kujenga madhabahu. Alikwenda kurekebisha madhabahu. Naomba na wewe rekebisha madhabahu. Madhabahu zetu pale tunapofufua ibada ya haki ya kweli. Fufua utumishi wa kweli. Fufua wewe, acha kuwa mshabiki. Mtumikie Mungu aliye, acha kutumika huku na watazama watu wakuone. Fufua, jenga madhabahu. Kuna sifa na fahari, mwenzio nimejenga madhabahu. Wazee wangu wa kanisa, jengeni madhabahu. Viongozi wa idara, fanyeni hivyo. Walivyojenga madhabahu na wale mabaali wakajenga madhabahu. Tena kwa majigambo. Eliya mmoja wao kama watu 750. Kwa sababu kuna wale manabii wa Baali, kuna manabii wale wengine wa wale miungu mengine. Jumla yao wanapata kama 750 au 850. Nataka nikwambie katika tunapokwenda mbele, tunakoiendea hii kesho yetu, sisi hatujali wingi wa wale wanaotuzunguka. Hatujali, hajali na Mungu wetu, Mungu wako. Kuna wakati huwa unajua Mungu wetu sisi ni Mungu ambaye hatutammaliza. Hatuwezi kumwita Mungu wetu ana IQ. Yeye IQ ni vipimo vya akili zetu. Yeye ni zaidi ya IQ. Anafanya mambo yaliyopitiliza. Wakati mwingine anaitwa El Shaddai. Neno El Shaddai ukilitafsiri kwa lugha ya kwao wao, ukilileta kwa sisi hapa, aliye zaidi ya utoshelevu. Yaani zaidi, sio anatutosheleza tu, ni zaidi ya utoshelevu. Kila anayekutanaga na El Shaddai lazima alie, kwa sababu umetenda mambo makubwa namna hii, mimi ni nani? El Shaddai awe Mungu wako. Watumishi wa Mungu, vita vya miungu, Mungu hawezi kukaa kwenye kiti chake cha enzi ametulia. Lazima ashuke kwa hasira. Alishuka kwa hasira. Wale kina Baali tangu asubuhi walipewa tena muda wa kutosha, lieni ombeni, lieni ombeni, lieni ombeni. Baadaye mtumishi wa Mungu akaleta akawadhihaki, akamwambia labda amelala, labda amefanya. Wakaendelea, wakaendelea. Vita vya miungu Mungu anavizima kwa sekunde. Huhitaji muda mrefu wa kuzima vita vya miungu kazini kwako, kwenye huduma yako. Huhitaji muda. Biblia inasema na ijulikane, maandiko yanasema na ijulikane wewe ni Mungu. Mmesemaje? Kumbe unataka unijulishe mimi niwe Mungu. Biblia inasema moto ulishuka, ukalamba mawe, ukalamba na maji, ukalamba na kuni, ukalamba na vumbi. Watu wote wakasema huyu ndiye Mungu. Vita vya miungu. Na hapa kwa Shadrach, Meshach na Abednego ni 100% vita vya miungu. Baada ya kuzungumza ya majina na hali hii, sasa pata picha vita vya miungu hapo. Mungu Isba na Mungu anaitwa Jehova, anaitwa Elohim, Yehova Yire, Yehova Rafa, Yehova Nisi. Isba anataka kupimana ubavu. Sasa na Mungu alipowaona kwamba wanampeleka kwenye moto, Mungu alichokifanya hajui Mungu wa Shadrach, Meshach na Abednego ana sifa zifuatazo. Hizo nizisome.